Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi amejumuika na wananchi pamoja na viongozi mbalimbali katika futari iliyoandaliwa na Alhaji Ahmed Al-Falasi iliyofanyika hoteli ya Gold Tulip uwanja wa ndege kisiwani Unguja. Akizungumza mara baada ya futari hiyo, Alhaji Dr. Mwinyi amemshukuru Alhaji Ahmed Al-Falasi kwa kuendelea kuisaidia Zanzibar katika sekta mbalimbali ikiwemo afya na elimu. Amesema kuwa mbali na futari hiyo, Alhaji Ahmed pia amekuwa mstari wa mbele kwa Zanzibar katika kusaidia sadaka ya futari kwa wananchi wenye uhitaji katika maeneo tofauti.
Simama kutoa shukrani kwa niaba yenu nyote kwa kualikwa katika iftari hii. Tunamshukuru sana ndugu yetu Alhaji Ahmed kwa mambo mengi makubwa anayoyafanya kwa nchi yetu. Iftari hii leo ni moja tu katika mambo makubwa mengi anayoyafanya. Ndugu yetu huyu amekuwa akitusaidia serikali yetu katika sekta ya afya na sekta ya elimu kwa mambo mengi. Kwenye sekta ya afya kaleta vifaa vingi sana. Kuna hospitali nyingi hapa Unguja na Pemba ambazo zimewekwa vifaa alivyovileta yeye. Kwa hivyo mimi nichukue fursa hii kwa niaba ya serikali kumshukuru sana kwa msaada wake kwenye sekta ya afya na kwenye sekta ya elimu, na hizi ndio sekta mama katika sekta za huduma za jamii. Tunasema asante sana, tunamshukuru sana kwa juhudi zake.
Kwa upande wake Alhaji Ahmed Falasi amemshukuru Rais Mwinyi amekubali kuungana naye pamoja na wananchi katika futari hiyo aliyoiandaa. Amesema kuwa ataendelea kushirikiana na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika sekta tofauti.
حسين المويني، وأشكر سعادة وزير الصحة، وأشكر المفتي أن أنتم أعطيتونا الوقت أن إحنا نقدر ناخذ أجر منكم. أنتم سبب الأجر لنا إحنا. جزاكم الله ألف خير إن شاء الله، وإن شاء الله إحنا نقف بجانبكم في كل الخدمات الطبية. مشكورين وما قصرتوا. شكرا Your Excellency. Thank you very much.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.